Robi, shukran sana. Na ni kweli kama ulivyosema, vuta vuta za kisiasa zimeshuhudiwa baina ya wale ambao ni serikali ambayo inaongozwa na Rais William Ruto na upande wa upinzani ambao unaongozwa na kinara wa upinzani Raila Odinga. Hivyo basi mengi tu yameweza kuibuka wakati ambapo ziara za Rais William Ruto zinaendelea katika eneo la Mlima Kenya, ambapo alisema kwamba siasa za handshake ama nusu mkate hatakuwa akizichukua. Hivyo basi leo kwamba ni suala ambalo limeibua hisia pia, ambapo wadau ambao ni wendani wa serikali ambao ni chini ya Kenya Kwanza walisema kwamba iwapo kutakuwa na mazungumzo basi hayatakuwa yakiendelea faragani, ila yatakuwa yakiendelea hadharani. Hivyo basi niweze tu kusikia wakazi wa kaunti hii na yeye pia kuzungumzia kuhusiana na swala la mazungumzo na pia kuhusiana na siasa za nusu mkate. Basi karibia hapa, nieleze wewe kama Mkenya na ambaye unaishi katika kaunti hii ya Nakuru, wakati ambapo tunazungumzia kuhusiana na siasa za Kenya na hadi sasa tumemwona kinara wa Azimio la Umoja ashapatiana makataa, iwapo mazungumzo hayatazaa matunda watarudi barabarani. Mtazamo wako ni upi?
Matazamo yangu kama Reverend Mutai nikiwa mkaaji wa Nakuru ni kwamba Kenya Kwanza na Azimio watakapoketi waweze kuangazia mazungumzo ya kulete amani, mazungumzo ya kupatanisha Wakenya, na ingekuwa vema zaidi kama wataongea faragani, mahali wananchi watatazama hadharani. Wakiongea hadharani itaonekana na kila mtu, na watu wa Kenya watajua ni ajenda gani wamezungumzia na wameelewana. Na tungewaomba Kenya Kwanza pamoja na Azimio, wale wamechaguliwa kuketi, waongee kwa busara, kwa maelewano, bila kupishana, bila kuleta utata, ili hii jambo isichukue muda mrefu bila kuelewana. Maoni yangu ni kwamba waongee kwa busara, Raila na Uhuru waelewane pia. Hawa wanapoketi pamoja, naye rais waketi na kiongozi wa upinzani waelewane, ili tuwe na amani ya kudumu katika nchi yetu.
Iwapo kutakuwa na swala la kuweza kugawana au ugavi wa mamlaka, je, unaunga mkono swala hili?
Hilo swala ya kugawa mamlaka katika nchi hii si jambo geni, ni kama desturi tumeiona. Haingekuwa vizuri, lakini hiyo ndio imekuwa mtindo ya Kenya. Yeah.
Naam, shukran sana. Bwana mkurugenzi, nieleze kauli yako ni ipi kuhusiana na swala zima la siasa za nusu mkate hadi sasa na yale majibizano ambayo yanaendelea kati ya Raila Odinga na William Samoei Ruto?
Okay, kwa majina naitwa Johnson Kilelu Mwangi, mfanyabiashara wa Nakuru County. Na kulingana na hii mazungumzo ambayo imekuwa ikiongelelewa ya serikali ya KK Kwanza na Azimio, mimi nilikuwa naona ni jambo la busara sana, na wanafaa hawa viongozi wakae chini waweze kusikizana na waache kujipiga kifua, sababu tumeona madhara mingi sana. Sababu ukizunguka hata hii matauni yote unakuta mpaka biashara zimefungwa, sababu kuna hiyo uncertainty ya biashara. Kwa hivyo ni vizuri sana wakiongea wasikizane, ili investors waweze kuja kwa nchi yetu, waje kuona kama tumejaa vita, tumejaa mambo ya protest, maandamano. Kwa hivyo wakae chini, hata kama ni nusu mkate wakae, sababu hata Kenya Kwanza walichukua wabunge wa Azimio, si ni vizuri wagawane yote?
Kumaanisha unaunga mkono. Kwa kauli yako ni ipi kuhusiana na swala hili?
Mi naitwa Francis Kariuki Mwangi. Mimi ni mkazi hapa Nakuru, pia nafanya biashara hapa. Mi maoni yangu ni kwamba hakuna haja ya kushinda watu wakigombana hapa. Hawa viongozi wote ukiangalia Raila na Ruto, ile kura waliachana nao ni kadri labda kura 100,000, kumaanisha upande huu na upande huu serikali ni nusu nusu. Tukiangalia zile kura ziko katika Kenya mzima ni around 22,000, 22 million. Kura zenye zilipigwa pale ni milioni 14. Kumaanisha ya kwamba wale hawakupiga kura ni zaidi ya watu milioni 8. Wale walipigia Kenya Kwanza kura ni watu milioni 7.1. Wale waliopigia Raila ni milioni 7.
Kwa hivyo unaunga mkono nusu mkate?
Na naunga mkono nusu mkate kwa sababu hata hii serikali iko ni minority government kwa kulingana na zile kura ziko. Kulingana na ile nini ilipigwa.
Kauli yako hiyo, shukran sana. Hivyo basi Kirobi, ni wakazi wa kaunti hii ya Nakuru ambao wanaelezea mengi kuhusiana na siasa za Sasa za nusu mkate, ambapo wanasema wengi iwapo kutakuja na makubaliano kwamba nusu mkate itafanyika ama ugavi wa mamlaka utafanyika, basi wanaunga mkono, lakini wengine pia wanasema kwamba si swala la busara kuona kwamba Rais William Ruto aliweza kuibuka kama mshindi. Hivyo basi tutakuwa tukizoa taarifa zaidi kuhusiana na hili wakati ambapo unaendeleza mjadala. Kutoka kwangu sina la ziada. Kirobi, kwako.
Naam, asante sana Chichi.